Ni vema kila mtu akasimama kwenye nafasi yake kama mama, lakini pia huyu baba. Pale mwanzoni tulisema hii methali imemtaja tu mwanamke, lakini kiukweli naye baba ana asilimia zake hapo za kusimama kwenye nafasi yake kama baba, ili aweze kusaidia hilo gurudumu la ndoa liweze kwenda, liweze kutembea na liweze kuzaa matunda mema. Bwana Yesu asifiwe. Huyu mwanamke akisimama kwenye nafasi yake kama mlinzi, wakati fulani niliona mahali mwanamke anakuwa mlinzi, analinda kila kitu. Pale mwanzoni nilisema sio lazima umfuatilie mume wako yuko wapi, simu zake unazisa. Yaani wewe una relax. Ukishaomba Mungu unamwambia Mungu, wewe si ndio ulinipa huyu mtu, huyu hapa mimi nimemuombea asubuhi na hakikisha aondoki bila kumuombea, alafu namuacha anaenda. Mungu anaendelea kushughulika naye. Na sasa huyu mwanaume asipoendelea kutii na kukubali, yeye ndiye atajua na Mungu wake, kwa sababu yeye ndiye Mungu aliyemleta kwangu. Lakini huyu mwanamke pia mwenye hekima analinda kila kitu nyumbani, analinda mali ambazo Mungu amewapa na hakikisha usalama wa mali nyumbani, usalama wa watoto. Usalama wa watoto wetu ambao Mungu ametupa. Unaweza kusema kwangu kuna usalama sana, nimejenga fensi, tena kuna na mbwa mkali, kuna security ya kutosha. Kwa hiyo usalama upo wa kutosha. Lakini Margaret, lini umeendelea kukagua wale watoto wako ukajua leo kajifungia, mbona kila siku anajifungia, akiingia tu chumbani kwake anajifungia, huwa anafanya nini? Ni vema tukatambua hilo, huo nao ni ulinzi. Ukiona watoto wako wanajifungia, wamekaa chumbani muda mrefu, na wakati mwingine yuko peke yake, lazima ufuatilie. Wakati huu dunia imeharibika, mambo sio mazuri. Kwa hiyo ni vema kukagua na kulinda watoto wetu kwa gharama yoyote. Kulinda watoto wetu kwa gharama yoyote. Kama wewe ni mwanamke na unataka kuwa mwanamke mwenye hekima, hutaki kuwa mwanamke mpumbavu, lazima utumie gharama ya maombi, utumie gharama ya kufuatilia watoto wangu wako wapi, ana simu, anaangalia kitu gani, mbona naona mabadiliko haya, mbona naona hiki, mbona naona marafiki zake sasa hivi wamebadilika. Huwezi kujua kwa sababu dunia imeharibika, lakini once unapoendelea kufuatilia kuna kitu utakigundua, nawe utaweza kuchukua hatua mapema kabla ya hatari haijaja. Kama mwanamke wewe ni mlinzi, mlinzi anakuwa na macho ya kuona mbali, anaona mbali kabla ya hatari haijafika. Kwa hiyo kama wewe ni mwanamke mlinzi na ni mlinzi wa nyumbani kwako, ni mlinzi wa nyumba yako, unaona mbali kabla hatari haijaja kwa watoto. Kama wewe ni mwanamke muombaji, Mungu anakujulisha mapema. Kama wewe ni baba muombaji, Mungu anakujulisha mapema kwamba kuna hatari inakuja na namna ya kusolve. Kwa hiyo